Ambapo wakulima kaunti ya Bungoma wamehimizwa kuchimba mitaro ya kupitisha au kuelekeza maji kwenye mashamba yao kuepuka kukadiria hasara wakati wa mvua ya El Nino. Maeneo ya Bumula, Mlima Elgon na Kimilili yametajwa kama maeneo yaliyo katika hatari zaidi ya kukumbwa na mafuriko. Aidha, wakazi wa maeneo hayo wametakiwa kuwa waangalifu ili kusitokee janga au maafa.
Kufunza wakulima wetu kujiandaa kwa kutengeneza mitaro kwa mashamba yao, kwa sababu tunajua mvua ni chanzo cha kukuwa na mmomonyoko wa udongo kwa mashamba yetu. So ni vizuri wakulima wajiandae kwa kutengeneza mitaro kwa mashamba yao.
Sehemu ya kwanza tulifanya kwa ward moja moja katika sub county za Mount Elgon, Bumula na Kimilili. Wakati huu pia hizo sub counties, lakini tumeongeza ward zingine. So siku ya leo tuko katika mafunzo kama hiyo ingine, na tunafunza wakulima wenye watakuwa kama TOTs, trainers of trainees. Hao wakulima tunatarajia ya kuwa wakitoka hapa wanaenda kufundisha wakulima katika vikundi vyao.
An organization, we have partnered with Solidaridad in supporting the smallholder farmer in the maize value chain. And of course, we know the challenges the farmers are facing in producing. So we are coming in to fill the gap in supporting farmers to produce optimally per unit area. And of course, we have partnered with the county government in providing extension services and complementing the services that the county is offering to our farmers. We know farmers face quite a number of challenges in the maize value chain. So this project is coming in to support and address some of these challenges, including post-harvest losses, good agronomical practices, and of course, filling the gap in marketing of maize.